Ana haki ya kuchagua na kufanya nini na kuchaguliwa. Kwa hiyo tuwapongeze wale wote waliopata nafasi hizo, na sisi kama jumuiya ya wazazi agenda yetu hizo kwa uadilifu na uaminifu mkubwa katika kumshauri mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili kusudi muende kufanya kutenda haki kwa wananchi wetu walio wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wasio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini pia nikibaki hapo hapo, nami pia kwa niaba ya kamati ya utekelezaji wilaya ya Temeke niendelee kuwasihi, lakini pia niendelee kuwaomba kwamba na mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Kama mwaka wa uchaguzi, muda bado hujafika, lakini pia muda utakapofika, niendelee pia kuwaomba wanajumuiya ya wazazi kwenye kata yetu ya Kiburugwa, kwa kipindi hiki cha uongozi wako ulionao, naamini mmeshajipima, mmeshajitathmini, na wewe ni mwanachama kiongozi halali wa chama hiki cha Mapinduzi. Basi hata wakati ukifika wa uchaguzi, kama unaona unatosha kugombea udiwani, kama unaona unatosha kugombea ubunge, basi nawe nenda kachukue fomu ili kusudi nawe uwe miongoni mwa wale ambao watakuwa kwenye mchakato wa kugombea nafasi ya udiwani ama ubunge kwenye maeneo yetu. CCM oye! Jumuiya ya wazazi oye! Ubunge oye! Udiwani oye! Ndugu viongozi, hapa nataka muwe mmeninukuu vizuri. Nimesema kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kwamba kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kuchaguliwa. CCM oye! Ukiona unatosha kuchaguliwa, tafsiri yake ikifika wakati chama kimetoa ridhaa ya kugombea, nenda kachukue nini ili uwe ndani ya haki ya kufanya nini, ya kuchaguliwa, si ndio maana yake? Lakini ukiona wewe inafaa na inatosha kuwa na haki ya kuchagua, basi tulia, subiri michakato ya chama ikamilike. Ikishakamilika, basi wewe kaa tayari na kalamu yako, lakini sio ukae tayari kwa ajili ya zile besenka, mara leo uko kwa Sharifu, mara kesho sijui uko kwa, wala maskani yako haijulikani wapi. CCM oye! Tunataka viongozi wanaotokana na jumuiya ya wazazi wawe watu makini, wasikivu, ili kama una haki ya kwenda kutuchagulia kiongozi, basi uende kutuchagulia kiongozi sahihi. Usio unakwenda kutuchagulia kiongozi ambaye si sahihi. CCM oye! Mbona hapa pako kimya vipi? Eh? Hapajaeleweka? Nirudie. CCM oye! Mwenyekiti ameelewa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niendelee tena kutoa rai hiyo, lakini niendelee kutoa onyo kwenu jumuiya ya wazazi. Mpaka sasa Chama cha Mapinduzi kinatambua kina viongozi wa wawakilishi wetu ambao ni diwani na mheshimiwa mbunge bado wako madarakani na wanaendelea kufanya kazi. Ole wake kiongozi yeyote anayetokana na chama na jumuiya ya wazazi Tukisikia tukathibitisha na kujiridhisha kwamba anakwenda kumchafua diwani au anamchafua mbunge kwa maslahi yake ama maslahi ya mtu, hatutamvumilia, tutamuingiza kwenye vikao vya maadili na sheria na taratibu, kanuni zitafuata mkondo. Natamani kuona jumuiya ambayo iko imara, jumuiya yenye viongozi wenye kujitambua. Kama unafanya acha, kama utaendelea kufanya. Lakini ninachokuelezeni kwamba namshukuru Mungu nina machawa hadi ngazi ya shina, wataniletea habari. CCM oye! Kwa hiyo niendelee kuwaomba ndugu zangu na kuwasihi viongozi wenzangu, naomba kwa kipindi hiki twende tukaendelee kuwaunga mkono viongozi wetu wa kiserikali, Mheshimiwa diwani, waheshimiwa wenye viti wetu walioingia madarakani, lakini na mheshimiwa wetu mbunge, kwenda kuwaunga mkono jitihada ambazo wanaendelea kuzifanya kwa kipindi hiki ambacho wanaendelea kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ilani yetu bado inaendelea kumalizikia kutekelezwa. Kwa hiyo isiwe kipindi hiki ikawa sehemu ya wao kuwavunja moyo, lakini wao kuwapoteza direction ya kufanya shughuli zao ama majukumu yao na kukamilika kikamilifu. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu.